Swali la ufupisho ni rahisi wakati unapomaliza kusoma kile kisa ulichopewa, ukaambiwa ufupishe kwa maneno 50. Hawajamaanisha kwamba yawe tu 50. Nilikuwa naona wengine wanatahayarika sana wakati wa kujibu lile swali.
Naam.
Unapata mwanafunzi anaanza kuhesabu, anahesabu 1, 2, 3, anafikisha mpaka 50. Kama linakosea anafuta. Utapata kwamba amefuta lile neno la muhimu. Kwa mfano anaweza kuwa amefuta kiunganishi, na kile kiunganishi ndio kinafanya sentensi yake iwe na mantiki.
Naam.
Lakini yule mwanafunzi ni tofauti na yule ambaye amejua kwenye akili zake kwamba huu mtihani unastahili kujua vipengee muhimu. Vipengee muhimu katika hiki kisa ni nini? Haya maswali ya matumizi ya lugha huwa ni maswali ambayo ukiyasomea ama ukiyavalia njuga ipasavyo kabla ya kuja kwenye mtihani ni maswala mepesi tu, kwa sababu wakati yanapokuja utaulizwa vitu vya msingi tu, kwa sababu hawatatoka pale waende ukuulize maswala mengine kutokana na riwaya, tamthilia au diwani.
Naam. Naam. Naam.
Yatasalia tu pale, hawatakuuliza kuhusu ushairi, itasaidia tu pale pale, kwa sababu matumizi ya lugha huwa tu ni matumizi ya lugha, na kwa hivyo maswali yake yatatokana na vile uchanganuzi wa sentensi, viunganishi, aina za maneno, vijenzi vya sentensi na hivyo tu. Hivyo hayo ndio maswali ambayo yatatokana pale.
Na ni mambo yanaanzia kwenye kidato cha kwanza.
Shamirisho, mambo ambayo ulisoma kwenye kidato cha kwanza, cha pili.
Naam.